Jumla ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini Kenya imefikia 40,620 baada ya wengine 442 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita, huku wengine wanne wakiaga dunia. Haya yanajiri huku serikali ikifungua kiwanda cha kutoa hewa ya oksijeni katika hospitali ya Othaya, kaunti ya Nyeri. Martin Munene na taarifa kamili.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini inaonekana kuongezeka ikilinganishwa na wiki chache zilizopita, huku watu 442 wakipatikana na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Kufikia sasa idadi ya walioangamia kutokana na janga la COVID-19 hapa nchini ni watu 755, huku idadi ya waliopata nafuu ikiwa ni 30,876 baada ya watu 166 kupona hii leo.
As you have noticed, there is a political frenzy sweeping across the country. Please avoid all forms of social or political gatherings, as this is the fertile ground for the virus to spread.
Wakenya wanaendelea kuhimizwa kufuata kanuni za Wizara ya Afya, huku wizara ikisema kuwa huenda idadi ya maambukizi ikaenda juu iwapo Wakenya watalegeza kamba katika vita dhidi ya korona. Daktari Aman alikuwa akizungumza mjini Eldoret. Na huko Nyeri, katibu mratibu Mercy Mwangangi alikuwa katika hospitali ya rufaa ya Othaya ambapo alizindua kiwanda cha hewa ya oksijeni kinachoweza kuwahudumia zaidi ya wagonjwa 300.
Oxygen is one of the crucial medicines and commodities that you need in the fight against COVID, but also in the fight against many, many other ailments that really burden our population.
Aidha, aliongeza kuwa iwapo kuna ongezeko la visa vya korona nchini, haimaanishi kuwa mlipuko wa pili wa maambukizi unanukia.
Yes, there may be spikes here and there, but that does not mean we're in a second surge, just because a second surge is determined by a numerous number of factors. And there are factors which we would have to review, not over a period of 3 days, perhaps a period of 2 weeks to 1 month, to actually be able to determine if we have a surge.
Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.